Umeniweza, umeniweza, nimetulia. Umeniweza,
Bwana Yesu asifiwe kwa wote ambao mnatusikiza Safari Radio International. Majina yangu ni Apostle Daniel Okia, chini ya huduma wa Pentecostal Revival Center. Tumai ya kwamba mmekuwa watu wa dhamana sana wakati mnapotupata kupitia kwa hii radio station Vihiga County hapa Luanda. Maombi hii na ibada hii iwe ya baraka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kulileta neno mahali umeketi kule nyumbani, mahali umeketi naye safiri katika hii barabara, natupata kupitia Facebook Live. Mwenyezi Mungu asimame pamoja nao. Before nilete ujumbe, nitaomba pamoja nao.
Umeniweza Baba, umeniweza Yesu wangu, yo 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 yo, leo nimetulia kwako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalibariki jina lako, nasema ni asante. Umbali umetutoa, umbali umetufikisha. Kuna watu wako katika huu mtandao wanaotusikiza kupitia kwa hii ujumbe ndani ya hii studio Safari Radio International Vihiga County hapa Luanda. Mungu wetu, naomba kila mmoja atakayeweza kusikiza hii ujumbe, mupe kibali, mupe nguvu katika maisha yake. Kila roho zote za giza ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu Bwana ukapate kuondoa. Asante kwa ajili ya ujumbe ninaenda kuleta katika jina la Yesu naomba na kuamini. Isaya 60 mlango wa kwanza hadi mlango wa pili. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika na dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake. Basi nataka kusema unayenisikiza kupitia kwa ujumbe niko nao sahi, ujumbe uwe wa baraka sana, maana ninajua ya kwamba huu ni mwezi mgumu. Shetani ameinukia watu wengi sana. Kitazama huu mwezi utakuta watu wengine waliingia katika madhabahu ambao sio ya kiungu, wanafanya mambo tofauti. Watoto wa watu wanateseka, wengi wanajaribu hali ya maisha walio nayo, wanakuta maisha yamekuwa magumu. Na Nabii Isaya anatuambia ya kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Haijalishi ni mambo kiwango gani unayoipitia, haijalishi ni nani aliyepanga njama mbaya kwako umwezi wa 12. Wakati ulianza Januari, umekuwa na changamoto, mambo yamekufuata, mambo yamekuzunguka, na kwa kuwa Bwana Mungu amekuwa mwaminifu kati ya njia zetu, nataka niseme ya kwamba atukuzwe Muumba wetu wa mbingu na nchi, awezaye kuyafanya mambo makubwa kuliko yote tunayoyaomba ndani ya njia zetu zote. Ni jambo muhimu sana kutanguliza Mungu, maana unapotanguliza Mungu kati ya mambo yako, unapotanguliza Mungu kati ya maisha yako, unapotanguliza Mungu kati ya mipango zako, wakati hii mwezi unapoendelea, Mwenyezi Mungu atapata kusimama pamoja nawe.
Usijali ni changamoto gani ambazo zinafuatana na wewe. Usijali ni mambo mangapi yanayosimama kinyume na wewe, bali niseme ya kwamba Mungu amani akupe ushindi. Mungu amani akutetee. Mungu amani akufungulie. Mungu amani akupe njia. Mungu amani akupe uwezo. Kila roho zote zilizo za giza ambazo zinasimama na maisha yako popote uko, haijalishi hata kama umetoka katika familia aina gani, jambo moja, jifunze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Unapojifunza kumtegemea Mwenyezi Mungu, hakika wema wake Mungu utatawala njia zako. Maana Isaya anatuambia ondoka uangaze, maana nuru imekuja. Yesu Kristo amekuwa mwaminifu katika wale watu wanayemsubiri. Natangaza anga yako kuanzia sai, anga yako ikubalike. Natangaza anga yako kama mtume ndani ya hii studio. Mwenyezi Mungu akuzingire na utukufu wake. Ninatangaza anga yako we ambaye umepitia kwa hii mikono wakati nimekuwa nikiomba na wewe, wacha Mungu akuonekanie. Kila roho zote za kuzimu ambazo zinapenya katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo hazitapata nafasi katika jina la Yesu Kristo. Tuseme nini kama si Mungu mwenyewe kusimama pamoja nasi, kama si Mungu mwenyewe kuambatana pamoja nasi, kama si Mungu mwenyewe kutupa hii nafasi? Maana wengi wako wagonjwa, wengine wako mahospitalini, wengine mmekuwa na misiba, uko hapo nyumbani unanisikiza, umekuwa na kesi, uko hapo nyumbani unanisikiza, mambo yamekuzingira, wengine waliona hutaweza, lakini umwezi umekuzingira na mabaya. Katika jina la Yesu nataka nikuambie, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuzukia. Njama mbaya hazitapata nafasi tena, bali mkono wa Bwana utapata kuambatana pamoja nawe. Isaya ametuambia, maana tazama, giza litafunika na dunia, na giza litafunika na kabila za watu wote. Ukitazama sahi, watu wamekuwa na mambo tofauti, kiburi imeingia watu, madharau imeingia watu, watu wamemwacha Mungu, shetani ameingia kwa watu wengine, mmeingia kwa madhabahu ya kimapepo, madhabahu ya Freemason, devil worshipper, Illuminati. Watoto wa watu wanaangamia, ndoa za watu hazina amani. Na ndio maana nataka ninene nawe sahi, wewe unayenisikiza, licha ya kwamba jambo lilikuzingira kati ya maisha yako, maandiko imetuambia ondoka uangaze, maana nuru yako imekuzukia. Hautashindwa mama, hautashindwa brother, hautashindwa wewe unayenisikiza, maana kuna mtu mahali fulani ako pale amekuwa mgonjwa, kuna mtu mahali fulani amekuwa pale amejaribu matibabu hajaweza kupata uponyaji. Kuna mtu mahali pale anaponisikiza, njia zake zilizingirwa na mabaya, alijaribu lakini akaona mambo yamekuwa mazito kati ya njia zake. Nataka nikuambie unayenipata kupitia kwa hii mtandao, Bwana Yesu ambatane pamoja nawe. Bwana Yesu akutangulie alivyotangulia Shadrach, Meshach na Abednego, na hata we nawe sahi atakutangulia. Uko hapa unalia school fee ya watoto next year, ninakutabiria utukufu mkuu wake Kristo ndani ya njia zako kupitia kwa ibada hii. Wacha ibada hii ya mtandao iwe ibada itakayofungua mlango wako na kazi yako, biashara zako zikapate kusonga. Sitaweza kuhesabu majina kwa wale watu ambao mnatuma prayer request, ila neno moja tunawaombea sana. Kuna watu mumekuwa watu wa baraka sana, hata kupitia kwa madhabahu ambayo ninayasimamisha pale Emuli Ebutuku Jerusalem, hapo Demba Junction. Nazidi kuwaombea sana. Jehova Mungu awatetee, maana ni Mungu anayewatuma kwangu kama mtume kusudi nikaweze kusimama na nyinyi kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu ambatane pamoja na njia zako, wacha Mungu ainue hatua zako zote, maana maandiko inasema katika Wafilipi 4:7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo zenyu na nia zenyu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ikiwa pamoja nawe. Unayenisikiza saa hii, nataka nikuambie kunalo jambo Mungu hatakosa kutimiza.
Maishani mwako. Amani ya Mungu ikiwa pamoja nawe kuanzia saa hii, nataka niseme ya kwamba Bwana atakuangazia makubwa. Kuanzia saa hii nataka niseme Bwana atakupigania, maana vita si vyetu, bali vita ni vya Bwana. Yale yaliyekamatwa na nguvu za shetani maishani mwako, kwa jina la Yesu Kristo, wacha niseme Jehova Mungu akupe urejesho, Jehova Mungu akupe amani, Jehova Mungu apate kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Uko hapo unanisikiza, nataka tu niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Funika macho mahali umeketi, tuombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amenisikiza kupitia kwa hii mtandao. Bwana Mungu, ambatana pamoja naye, inua milango zake za kifedha, fungua milango zake za kikazi. Kuna wengi wamekuwa na changamoto wanayenisikiza saa hii, ila niseme ya kwamba Mungu hauchelewi. Mwanadamu anaweza chelewa, lakini Mungu wetu hauchelewi. Baba, ninalibariki jina lako. Yule aliye na mgonjwa, yule aliye mgonjwa, uponyaji uambatane naye. Roho zote za giza katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu ukaondoe, Bwana Yesu ukaondoe. Na nena baraka, na nena nguvu zako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Maneno yako Mungu nilipokutana nawe Yesu. Haleluya. Masikio yangu yalikuwa magumu, nilikuwa sisikiaki. Yesu nilipokutana nawe. Oh yes. Pombe nilikunywa sana, bangi nilivuta sana, nilipokutana na wewe Yesu. Ai, Yesu umeniweza, umeniweza Bwana. Leo nimetii.
Hii ni nambari yangu ya simu 07 02 47 42 87. Hii ni nambari ya simu ni 07 02 47 42 87. Bwana Yesu akubariki, akubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Umetengeneza mapito yangu Bwana. Haleluya. Wengine wetu